الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah jalla fi ula, Allah ambaye ametuwezesha mpaka tarehe hii ya 18 bado akingali anatufunika katika kimvuli cha masiku haya yenye baraka, kama alivyopata kueleza shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi na mlinde. Tuliona tusipite tu bila kuzungumza walau kalima katika machache miongoni mwa mengi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad na Waislamu wanamume wa mji huyu wa Rumonge. Amma maudhuu muhadharatina, ama maudhuu ya muhadhara wetu mfupi, tutasafiri na ujumbe unaosema ihfadh lisanaka tanjah, hifadhi ulimi wako uokoke. Katika kiungo cha mwanadamu tutakumbushana kiungo kinachoitwa ulimi. Ulimi huyu ndugu zanguni, inna min a'dhami ni'ami allati an'ama Allahu biha 'ala al-insan al-lisan, miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha mwanadamu ni neema ya ulimi. Lakini pamoja na hivyo, fahuwa udhun saghirun, ni kiungo kidogo katika mwili wa mwanadamu, lakini adhimun fi athari, ni kikubwa katika athari yake. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina makubwa. Ulimi ni kiungo kitawafanya watu wengi kulia na kusaga meno katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ulimi ni kiungo kinachoweza kusambaratisha kwa sekunda moja familia ikatengana, jamii ikatengana, umma ukatengana kwa sababu ya ulimi. Na ukitizama adilla, mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad vimetukazia kikweli kweli kutokamana na kiungo hichi ulimi. Yambaghi likulli insanin an yahfadha lisanahu an jami'i lkalami, inampasa kila mwanadamu kuhifadhi ulimi wake katika maneno yake yote.
Illa kalaman dhaharat fihi maslahatun, isipokuwa maneno ambayo ndani yake yatakakuwa yamedhihiri maslahi. Ulimi umebeba madhambi mazito mazito, madhambi makubwa makubwa. Miongoni mwa madhambi yanayotokamana na ulimi, alkadhib walghiba walnamima washahadatu zur, nashru alfitan baina nnas. Yote haya yanatokamana na ulimi. Uongo ni dhambi inayotokamana na ulimi. Utesi na usengenyaji ni dhambi inayotokamana na ulimi. Fitna baina ya watu, kueneza fitna baina ya watu, kutoa ushahidi wa uongo, uchonganishi, matusi, haya yote ni madhambi yanayotokamana na kiungo hichi ulimi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu katika hadithi ambayo kaipokea ameisimulia Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah, anasema ya kwamba Bwana Mtume juu lake sala na salamu alieleza akasema, idha asbaha ibnu adama fa inna a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, inapofika asubuhi hakika viungo vyote vya mwanadamu vinajidhalilisha kwa ulimi. Haya macho, mikono, vichwa, vyote vinamwelekea bwana mdogo huyu au bwana mkubwa ulimi. Vinamwambia ulimi, ittaqillaha fina, mwogope Allah kutokamana na sisi, fa innama nahnu bika, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako wewe ulimi. Fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta awajajna, ulimi ukikaa sawa ukanyooka, na sisi viungo vyote tutanyoka, lakini ulimi ukipinda, na sisi vile vile tutapinda. Walidhalika al-Imamu Shafi'i rahimahullah, moja katika maimamu wa nne wa ahlu sunnati wal jamaa, maimamu wa nne tuliokuwa nao, imamu wa kwanza na imamu mkubwa Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, imamu wa pili ni imamu Darul Hijra Malik ibn Anas, imamu wa tatu ni Muhammad ibn Idris maarufu anaitwa Shafi'i, imamu wa nne ni imamu Ahmad ibn Hanbal. Alimamu Shafi'i anayo maneno yake mazuri kuliko hata asali, nasaha zake nzuri anazozitoa kwa umma. Kasema, ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yalidghannaka fa innahu thu'banun kam fil maqabiri min qatilin lisanihi kanat tahabu liqa'ahu al-aqran. Hifadhi ulimi wako e mwana wa Adamu, usije ukakugonga, kwani ulimi sawa na nyoka. Ulimi una sumu mbaya kweli kweli. Kisha akasema ni wangapi walikuwa tishio, watu wanawaokopa, hawawezi hata wakawasogelea, wanaitwa majeuri, majemedali, lakini wamekwenda makaburini kwa sababu ya ulimi wao. Ulimi umemsafirisha ikawa ni certificate ya kumpeleka kaburini. Kasema vibaya tu, neno moja tu ilikuwa ni sababu ya kifo chake. Hata Imam Ibn Sikiti alizungumza akasema, ni mara chache sana mtu kwa kuteleza kwa mguu alafu akafa, lakini wapo wengi wameteleza kwa ulimi ikawa ni sababu ya kupelekwa kaburini. Ulimi, ndugu zanguni, mpaka Mwenyezi Mungu akatueleza tunapokuwa hata tunazungumza na watu tuchunge ndimi zetu, tuyaseme maneno yaliyokuwa sawa sawa. Ndani ya Qur'ani Mola wetu alitueleza akasema, waqulu linnasi Linnasi husna. Allah anasema, na unapozungumza na watu ongea nao kwa maneno mazuri, maneno ya upole, maneno malaini. Bali Bwana Mtume Muhammad katika hadithun muttafaqun alayh ameisimulia Abu Huraira akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut, wa fi riwaya falyaqul khayran aw liyaskut, au kama qal. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho aseme ya kheri, na kama hana ya kheri ya kusema bora akae kimya na anyamaze. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema, man samata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Yote hii ni kuonesha uhatari wa ulimi. Chunga ulimi wako, utaokoka na mengi. Lakini ulimi huyu unaweza, faqad yakunu sababan fi dukhuli aljannati wa qad yakunu sababan fi dukhuli an-nari wal iyadhu billah. Ulimi unaweza kawa ni sababu ya kukuingiza peponi. Ulimi kumdhukuru Allah, kasoma Qur'ani, kamtaja Allah, kasema maneno mazuri, ikawa ni sababu ya kuipata pepo ya Mungu. Lakini vile vile ulimi inaweza ikawa ni sababu ya kukusoka na kukutupa katika moto wa Jahannama. Mwenyezi Mungu atukinge na moto huyo. Ayul muslimina afdal, ni Muislamu gani bora? Mtume kwa majibu mafupi akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu watasalimika kutokamana na ulimi wake pamoja na mkono wake. Kitendo cha wewe kuwasalimisha Waislamu kwa ulimi, Mtume anasema wewe ni kitendo kitakufanya kuwa Muislamu bora. Waislamu tuchunge ndimi zetu, tuseme yatakaofaa. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema, man yadhman li ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhidhaihi adman lahu aljanna, yeyote ambaye atakayechukua dhamana ya kuhifadhi kile kilichomo katikati ya midomo yake, ulimi huyo, na kuhifadhi kile kilichomo katikati ya mapaja yake, utupu, asema Mtume, na mimi nampa dhamana ya kuingia peponi. Kwa ulimi inaweza ikakuwa ni sababu ya kukuingiza katika pepo yake Allah jalla fi ula. Bali yote tunayoyasema Mwenyezi Mungu anayanoti. Tazama ukhatari wa ulimi katika suratu Qaf, Mwenyezi Mungu alitueleza akasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah anasema hakuna tamko la aina yoyote, tamko lafdh, tamko lolote, isipokuwa wako malaika raqibu na atid, kazi yao ni kuandika kila tunalolitamka. Katika suratul Infitar Mwenyezi Mungu akawasifu hawa malaika akasema, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ati ni waandishi watukufu wanayajua yote munayoyatenda. Kwenye suratu Maryam akasema, kalla sanaktubu ma yaqulun wa namuddu lahu min al'adhabi madda, sivyo ilivyo, tutayaandika yote munayoyasema na kiyama mutakwenda kupata adhabu. Yote yananotiwa. Na siku ya kiyama katika suratul Isra Allah anasimulia mwanadamu atapewa kitabu chake, hichi kitabu ambacho Kinanotiwa kila tamko. Mwanadamu ataambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako inatosha leo mwenyewe kujihisabu. Al-Kahfi, Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema mwanadamu atakapofungua kurasa baada ya nyingine, ndipo pale atakaposema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu gani hichi? Kina nini kitabu hichi? Hakikuacha hata lile dogo, lile kubwa na lile dogo, hata lile dogo limenotiwa katika kitabu hicho. Kwa usidharau ukaona jambo dogo ukaona easy. Makosa yanayotokamana na ulimi ni makosa makubwa. Katika hadithi ndefu ya Muadh ibn Jabal, Mtume anamtuma Muadh ibn Jabal katika nasaha ambazo Mtume alimpa sahaba wake. Hadithi inasema mwisho mwisho wa hadithi, fa akhadha bilisanihi wa qala kuffa alayka hadha. Mtume alichukua ulimi wake akamwambia Muadh, tahadhari sana na bwana huyu, tahadhari sana na kiungo hichi. Muadhi akashtuka akamwambia Rasulullah, wa innama la muakhidhuna bima natakallamu bih, hivi unataka kutuambia sisi tunachukuliwa kwa yale tunayotamka? Allah anatuchukua kwa yale tunayoyasema? Mtume akamwambia thaqilatka ummuk, yani kama vile wewe Muadhi huna faida kuzaliwa, hivi umekaa mjinga kiasi hicho? Muadhi, umekaa mjinga kiasi hicho? Wa hal yakubba an-nasa fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, kitu gani kitachowapelekea wanadamu au kitu gani kitakachowaangusha watu kuanzia nyuso zao katika moto wa Jahannam isipokuwa mavuno ya ndimi zao? Dalili ya kuonesha kwamba ulimi ni sababu inaweza kutupeleka sisi kuingia katika moto wa Jahannam. Nimalize muhadhara wangu nisiyasemi mengi, kukuonyesha kwamba ulimi unaweza ukawa wewe ni mutaabadi mzuri, unasali khamsu salawatin, unajibidisha kufunga, lakini ulimi ikawa ni sababu ya kukusweka motoni, pamoja na sala zako, pamoja na funga zako. Walikuja watu kwa Bwana Mtume Muhammad wakamwambia Rasulullah, kuna mwanamke, kuna mwanamama. Mwanamama huyu ana ibada kuu mbili, tusalli laila wa taqumu nahara. Mwanamke huyo anasali usiku. Katika ibada nzito, ibada kubwa ni ibada ya tahajjud, kusimama usiku. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Anaambiwa Mtume asimame tahajjud. Kitendo hicho cha kusimama tahajjud, asa, huenda Mwenyezi Mungu kupitia hicho kitendo akakuweka nafasi yenye kusifika, nafasi yenye cheo. Mwanamama huyu anasali usiku, alafu watasumu nahara, anafunga mchana. Katika ibada nyingine kubwa ni ibada ya funga, na nyote mnajua kwamba Mwenyezi Mungu alisema kullu ibni adama lahu illa siyam fa inna kullu ibni adama lahu, kila ibada ya mwanadamu ameshaonyeshwa matendo yake, malipo yake, isipokuwa funga. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, mimi ndo funga ni ya kwangu na mimi ndio nitakayoilipa funga hiyo. Bali Mtume aliwahi kumwambia sahaba wake, alaika bisawmi fa innahu la nidda lah, shikamana na funga kwa sababu hakuna mfano wa funga. Mwanamama huyu amebeba ibada kuu mbili, anasali usiku na anafunga mchana. Walakinaha tuudhi jaraha bilisaniha, wanamwambia Rasulullah, lakini ana tatizo moja, tatizo lake anamuudhi jirani yake kupitia ulimi wake.
Jirani yake hana raha kwa ulimi wake. Atadruna madha qala Rasulullah, hivi mnajua nini Mtume alichokisema baada ya kuambiwa pamoja na kuwa anasali, pamoja ya kuwa na saumu, lakini kitendo cha kumuudhi jirani kutokamana na ulimi, Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nnar, hana kheri huyo, ni mtu wa motoni pamoja na sala zake. Mtume akasema hana kheri, ni mtu wa motoni. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na shari zinazotokamana na ulimi. Rabbi, tunakuomba utuweke mbali na shari zinazotokamana na ulimi. Zisuluhishe ndimi zetu katika mambo mazuri ya Rabbi, na uziweke mbali ndimi zetu na mambo maovu. Waislamu, ujumbe wangu huyu mfupi, nimependelea nisirudii nyuma Bujumbura, angalau tumepeana haya machache, na namwomba Mwenyezi Mungu ajalie yao yametoka katika moyo yazifikishe katika nyoyo zenu. Nimalize nikitoa shukurani zangu za dhati kwa shekhe wetu mlezi, shekhe wetu Sheikh Salum, kwa kutupokea na kwa kutupa nafasi. Sisi ni vijana wake, sisi ni wanafunzi zake, tunajaribu kukanyaga nyayo zao pale walipokanyaga wao, lakini bado tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwa mashekhe zetu. Tuna mambo mengi sana kujielekeza kutoka kwa mashekhe zetu. Kwa nitakuwa niko sijatenda haki kuteremsha maiki hii bila kurudisha shukurani kwa shekhe wetu. Nimwombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe wetu na amlinde. Allah ampe umri mrefu wenye matendo mazuri ndani yake. Allah ambarikie katika umri wake. Allah ambarikie matendo yake. Allah ambarikie familia yake. Ambarikie katika ilmu pamoja na watoto zake. Allah ampe mwisho mwema katika hii dunia. Vile vile kama anavyotunufaisha katika hii dunia, tumenufaika mengi kupitia kwake, awezi kutukutanisha naye peponi pamoja na mtume wetu Muhammad. Na namwomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu na saumu za Ramadhani, na atukubalie visimamo vyetu na visimamo vya Ramadhani.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na wale wote watakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwao. Katika mchana wa leo walillahi alhamdu, tarehe 20, tarehe 19 za mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeweza kumpokea ndugu yetu Sheikh Issa Nshimirimana katika ziara yake ya kutembelea mkoa wetu wa Burunga, hasa katika komine ya Rumonge. Alikuwa na muhadhara na kina mama, alipomaliza akapendelea kuja kutembelea Masjid Al-Qiblatain ambaye inasimamiwa na Sheikh wetu Sheikh Salum Bijeji. Wallahi alhamdu, tumefaidika kwake kutoka mengi. Tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ziara yake hii aweze kuiweka katika mizani ya mema yake, na yale ambayo aliweza kutufikishia yaweze kuwanufaisha Umma katika mji wa Rumonge. Kwa hiyo tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomleta kwa usalama aweze kumrejesha tena kwa usalama. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, bila kuzungumza mengi, kwanza nina faraja na nina furaha kubwa kukutana na kipenzi changu Sheikh Issa Nshimirimana almaarufu Kishki. Kwa muda mrefu tuko kwenye nafasi ya da'wa, na kwa mara nyingine hii inakuwa ni nafasi ya tatu tunakutana katika mji huyu, na katika Bujumbura yeye ndio alikuwa ni mwenye kunipokea kwenye msikiti wake. Kwa hiyo nina furaha kubwa kuona tumeonana tena kwenye msikiti mkubwa wa shekhe wetu ambaye ni kipenzi chetu na ni mlezi wetu Sheikh Salum Vijeje. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyotukutanisha kwa mara nyingine atukutanishe kwa mara nyingine peponi pamoja na mtume wetu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.